Karibu mtazamaji wa Nyanga Online TV, nilivyokukaribisha kwamba kuweza kujuzana ambayo yamejiri leo. Ni home ground yetu, tupo maeneo ya Ziwani, tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Riverside ambao wanapiga mazoezi yao hapa, ambao vijana hawa wanashiriki katika mashindano ya Central wilaya ya Mjini Unguja. Mimi ni Shadia Isaka ndiye ambaye nitakuwa sambamba na wewe kuweza kukujuza kile kinachoendelea katika kiwanja hichi. Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kocha kwa upande wa timu hii ya Riverside. Na habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui nyinyi ndugu waandishi.
Tuko poa kabisa. Kwanza tupe kidogo ufafanuzi kidogo kwa yule ambaye haifahamu Riverside.
Riverside ni timu ambayo ipo kipindi kirefu sana na iko takriban toka 2006 ipo Riverside, na Riverside imeimarika katika madaraja tofauti. Tuna Juvenile, tuna Junior, tuna Central, tuna daraja la tatu. Nabidi ni mafanikio moja hapo, na tayari kwamba Riverside imebarikiwa kwamba kutoa wachezaji wengi ambao wengine wanacheza ligi kuu ya Zanzibar, wengine wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara. Kama Tanzania bara yuko Abdallah Kheir Sebo nadhani na wengine ambao walikuweko hapa Zanzibar wako wengi. Nabidi tu katika mwendelezo wa timu yetu kwamba kuimarika, kutoa vipaji ili tuweze kuona timu yetu ya Riverside tunaongoza kutoa talent katika Zanzibar hii.
Na tukija kwenye mipango yenu na mikakati yenu kuhakikisha kwamba vijana wanafanikiwa yale malengo yao ambayo wamejiwekea.
Malengo yao ni kudumisha nidhamu katika klabu yetu, kwa sababu mchezaji tunamchukua kutokana na nidhamu yake na upendo wake katika klabu yetu. Inabidi tayari kama timu yetu ya Riverside uongozi wake unatambua hilo, na ndio maana kwamba tunasajili wachezaji wetu wadogo ili waje hapa waimarike. Inabidi sisi kikubwa tunachokifanya kama timu ambayo unaiona nyuma hapo, tumesajili wachezaji wawili, wachezaji wengi ambao tuliochukua wako tumetoka nao Juvenile, Junior mpaka tumefika nao Central. Maana yake ni kigezo kimoja kikubwa sana kama Riverside ni chuo cha mpira.
Na labda mwitiko kwa upande wa vijana upoje kuja mazoezini kwa wakati, kwa kiwango gani?
Wachezaji wanakuja kwa wakati kwa sababu ni timu ambayo inafanya vizuri Riverside, na ndo timu ambayo kila mmoja anapenda kucheza Riverside na kila mmoja anataka kuona Riverside kwa sababu ina walimu na ina viongozi ambao walikuwa bora na ina wachezaji ambao mahodari ambao wanaweza kutuwakilisha kwa leo ama kesho taifa letu la Tanzania ama timu yetu ya Zanzibar.
Changamoto zipoje? Kwa sababu ukiangalia ni vijana hao, na imani kwamba wengine wapo shule. Changamoto zipoje?
Changamoto tunazikosa kwa sababu ratiba za vyuo ama ratiba za shule, lakini wengine kwamba ratiba zetu zinaendana kutokana, siku nyingine tunapata asubuhi, siku nyingine tunapata jioni. Kama kipindi cha hapa ratiba yetu imebadilika kutokana na timu ambayo ya vijana ambayo iliyoitwa kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Kambiaso, na bidi tuna baadhi ya wachezaji tumewatoa, na bidi tumeamua kubadilisha ratiba ili timu yetu tuwapate wachezaji wote mazoezini kama jinsi ambavyo unavyowaona.
Changamoto kwa upande wa utendaji labda zipoje?
Changamoto ni ndogo ndogo tu, ni vitu ambavyo vya kawaida vya kibinadamu vinatokezea, lakini timu yetu nahisi iko vizuri. Changamoto ni masuala ya vifaa, ni vitu vidogo, lakini kwamba tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutabarikiwa tuweze kutimiza vile vitu ambavyo tunavyovihitaji.
Umesema inashiriki ngazi ya Central, labda huko Central ambako ilipo iko nafasi ya ngapi, iko katika hali gani kiufupi?
Riverside iko nafasi ya tatu ambayo tunang'ang'ania kwamba kupanda, yani kwenda kwenye ligi ya nne bora ili kwenda kutafuta bingwa, na alafu timu ya Riverside iko kwenye nusu final, mchezo wa knockout, na bidi tunajipanga yoyote ambayo tuingia katika kipindi hichi hapa tuweze kukabili nao. Na bidi tuna kauli yetu mbiu kwamba kudumisha vipaji vya Riverside. Cha pili kwamba tunahitaji tuchukue makombe yote mawili ya ligi ya knockout na ligi kuu.
Kuna kijana ambaye anahitaji kucheza mpira, anahitaji kujiunga na Riverside, labda apite njia gani kuhakikisha kwamba anajumuika na timu hiyo?
Riverside tuna website zetu, tuko katika YouTube, na pia tuko zetu katika Instagram na pia Facebook unatukuta, kwa sababu ni timu ambayo ya kileo Riverside. Nabidi pia hivyo hivyo unaweza kwamba ukapitia katika mitandao ile ukaweza kuwapata viongozi wa Riverside, ukaweza kuzungumza nao na akakwambia kwamba njoo sehemu fulani ili tuweze kusajili katika timu yetu ya Riverside.
Mitandao ya kijamii majina yake yapoje? Umesema tu YouTube, Instagram, Facebook.
Tunatumia yote Riverside FC, Riverside FC.
Sawa, ni vijana wa aina gani wenye vigezo gani ambao wana nafasi ya kuomba hivyo?
Wawe ambao vijana ambao wenye usikivu, watu ambao wenye nidhamu, wako timamu. Maana yake kwamba tunahitaji vijana ambao wenye umri wa miaka 17, 16, 12, 15, maana yake tuna madaraja tofauti hapa tulipo. Hii timu ambayo iko nyuma yako ni timu ambayo ya Central ambayo inajiandaa mchezo wa kesho kutwa Jumamosi ambao zidi kwa kabili Shark 04. Inabidi huo mchezo utachezwa majira saa 10. Inabidi tunajiandaa kutokana na hali inavyoenda, inabidi lazima tufanye mazoezi muda huu ili kuweza kuikabili mechi hiyo.
Kiufundi mchezaji mmoja mmoja hali ipoje?
Timu yangu ina talent na ndio maana wachezaji bado wanafanya vizuri na wanafundishwa na wanafuata maelekezo ya technical bench, kwa sababu sometime mimi nipo, sometime sipo, inabidi bench langu la ufundi linaendelea kufanya kazi kama ilivyo. Na imani kwamba nitatoa wachezaji wengi kwenye timu ya Zanzibar, na imani nitatoa wachezaji wengi timu ya taifa ya Tanzania, na imani kwamba watawakilisha nchi yetu ya Zanzibar, kwa sababu ni wachezaji ambao wana uchu wa maendeleo. Inabidi viongozi wao pia wana malengo makubwa kuhakikisha kwamba timu yao Riverside inapata matokeo mazuri na inafanya vizuri katika soka la Zanzibar katika daraja la Central.
Tutakuja kuiangalia.
Karibu, kwa sababu sisi hatugezi Riverside. Riverside tunakwenda kupambana kweli. Nadhani tuliocheza nao wanajua kwamba Riverside aina gani. Na bi Riverside lengo letu sisi na kwa tuongee Riverside tunaonesha uwezo uwanjani na lengo letu kwamba kufanya vizuri.
Wito tumalizie.
Wito wangu kwa wadau wa soka la Zanzibar, waje kutusupport timu ya Riverside. Ni timu yao, ni timu ambayo yenye malengo, ni timu ambayo yenye taswira kubwa la soka la Zanzibar, ni timu ambayo ilikamata chati kwa Zanzibar kwa timu za Central. Inabidi kwamba tunajipanga vizuri, tusidharau nyumbani, kwa sababu hapa ni nyumbani na mimi nakaa karibu na nyumbani ya Riverside, na ndio maana nikajikita kuja kuisupport timu ya Riverside.
Asante sana.
Nakushukuruni ndugu waandishi, nakushukuru mwandishi Nyanga Online TV kwa kutusupport timu ya Riverside kwa ujio wako katika timu yetu ya Riverside. Tunaamini bila nyinyi waandishi, bila Nyanga Sport hatuwezi kuonekana kama Riverside Imara.
Asante sana. Bila Nyanga Sport haiwezi kuonekana kama ni Riverside imara. Huyo ni kocha kwa upande wa Riverside, ameweza kuzungumza kwake. Tunafanya michakato iweze kumpata mchezaji mmoja naye ili aweze kuja kutuhadithia kile ambacho yupo nacho. Moja kwa moja tupate nafasi ya kuzungumza na mchezaji ambaye yupo katika klabu hiyo ya Riverside. Habari yako?
Habari yangu nzuri, sijui za kwenu.
Salama. Unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Hassan Rakoidi, ni mchezaji wa Riverside, nafasi ninayocheza ni kiungo mshambuliaji.
Sawa, huyu ni kiungo mshambuliaji. Labda una changamoto gani ambazo zinapitia kabisa katika timu yenu?
Katika timu yetu changamoto zipo nyingi sana, sio katika timu yetu, katika mpira changamoto zipo nyingi sana, lakini tunajaribu kuzikabili kwa sababu tuna mwalimu mzuri ambaye anajua nini wachezaji wake wanataka na nini tunataka na nini malengo yetu katika timu.
Labda malengo yenu ni yapi kama wachezaji?
Malengo yetu kama wachezaji na benchi la ufundi lote la Riverside, kwanza tunataka msimu huu tunataka makombe yote mawili ambayo ni kombe la knockout ambayo tuko nusu finali na kombe la ligi ambayo tumebakia na mchezo mmoja ambao tunacheza Jumamosi saa 10. Tukifanikiwa kushinda tunaenda katika nne bora, manake katika knockout tunakuwa tuko nusu finali na katika ligi tunaenda nne bora.
Na labda kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, hali ipoje ya kujitolea katika kiwanja?
Katika kiwanja timu yetu kwa mchezaji mmoja mmoja sote tuko vizuri kwa sababu tunapata maelekezo ya mwalimu na tuko vizuri kwa mazoezi, kwa sababu ukitizama mchezaji mmoja mmoja katika timu yetu, yani utasema hii timu ambayo wachezaji sote tuna kiwango sawa sawa, na kiwango sawa kinakuja kwa sababu tuko wazima na tunafanya mazoezi sote kwa pamoja, na tunakuja mazoezi sote kama unavyotuona, tunahudhuria mazoezi kwa sote, kuanzia magolikipa, wachezaji wa reserve na wanaanza wote mpaka benchi la ufundi mpaka mwalimu.
Hali ya nidhamu ipoje kwa wachezaji wenzako?
Nidhamu tunashukuru sana. Tuna nidhamu ya hali ya juu kwa sababu hakuna mafanikio ambayo yatakuja ikawa huna nidhamu. Timu yetu tumejaliwa na nidhamu kubwa ya hali ya juu ambayo kwa Central nzima tunajisifia kwa hilo. Si kwa timu, si kwa uongozi, si kwa wachezaji wenzetu. Yaani nidhamu ni swala ambalo tumelipa kipaumbele kuliko kitu chingine chochote katika timu yetu. Kuliko hata sisi wenyewe tunavyojipenda. Yaani nidhamu ndio kitu cha mwanzo sana sana kuliko hata kitu chingine chochote.
Una wito gani kwa wachezaji wenzako?
Yaani wito kwa wachezaji wenzangu na wapenzi wa mpira, yani tunawakaribisha katika mechi yetu ya kesho kutwa ambayo ni mechi ya 12 kwenda kumalizia katika kundi ambayo tunacheza na Shark 04 siku ya Jumamosi saa 10. Tunaomba shabiki, wadau, wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi katika kiwanja cha Mao ndani ya saa 10 Jumamosi. Kuna mengi ya kushuhudia katika timu ya Riverside. Tunaenda kuweka historia, tunaenda kuingia nne bora kwa kishindo.
Hiyo timu ambayo mnakwenda kukutana nayo Shark 04, labda mshakutana nayo mara ngapi mpaka unajiamini kwamba mtakwenda kuchukua pale alama tatu?
Shark 04 tushakutana nao sana katika ligi na matokeo sana tunakuwa yani sisi ndo tunawazidi sana, maanake kwa kukaribia tuna mechi kama 4 tumekutana, lakini katika mechi 4 3 tumewini, moja ni draw.
Na matokeo yakoje?
Maanake kwa historia sie tuko vizuri kwao, na si kwa historia tu, maanake msimu huu, yani msimu huu Riverside tuna jambo letu. Msimu huu Riverside tuna jambo letu.
Asante sana.
Haya, asante, karibuni.
Haya, asante.
Haya.
Mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao nimekutana nao leo katika kiwanja cha mazoezi hapa Ziwani mjini Zanzibar, katika timu hii ya Riverside ambayo inashiriki Central League ya wilaya ya mjini Unguja. Endelea kutufuatilia Nyanga Online TV ili kuweza kupata yale ambayo yamejiri kwa upande wa kimichezo. Mimi ni Shadia Ishaka, bye bye.